Zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai makafiri ya kwamba hawatafufuliwa. Idha mata al-insan intaha umuruhu, kwamba mtu kishakufa mambo yake tayari yamekwisha, hakuna tena habari za kiyama. Hizi ni habari za uongo, hakuna siku ya mwisho. Haya ni maneno tu ayasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anawarad asema, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum, waambie fahamuni ya kwamba mtafufuliwa, ipo siku mtafufuliwa na mtalegea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtalipwa kwa yale mlioyafanya hapa duniani. Wadhalika ala Allahi yasir, na jambo hilo ni dogo sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwafisha na kuwafufua na kuwalipa, jambo hilo ni dogo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo zito kwa Allah jalla wa ala. Kwa Muislamu atakiwa uangalie nafsi yako, nini umeandaa kwa ajili ya siku hii ya kesho. Maandalizi ni leo, sio kesho. Kesho ni siku ya kwenda kupata malipo ya yale uliyoyafanya hapa duniani. Lakini wengi katika Waislamu utakuta wanahesabu miaka inavyozidi kwenda, huku wakiwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, wanafurahi na maisha hayo. Wakuta baadhi ya watu wameghurika na maisha ya dunia. Mtu ana nyumba yake, ana mke, ana watoto, ana gari, ana duka, yani biashara zake zinakwenda vizuri na mambo yake yote ya kiulimwengu yanakwenda vizuri, basi anaghurika na maisha haya. Inafikia hatua anasahau kuwa ipo siku moja tu ataregeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasahau kujiandaa vyema na siku hii nzito. Tena yafikie hatua baadhi ya Waislamu wanasahau kabisa kama kuna kifo. Wapo baadhi ya watu ambao wanasahau kama kuna kufa kwa sababu ya zile starehe za kidunia, namna ambavyo kwamba zimemzunguka. Hana shida yoyote ya kidunia, anasahau kama kuna kufa, mpaka anapoona jeneza ndipo yuwashtuka, ala, kumbe kuna kufa. Ya salam, aina tadhhabu ayuha almuslim, waenda wapi ndugu Muislam ambaye uliye katika sampuli hii? Yani umepotea, umeghurika na dunia kiasi hiki, waenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani huko tunakoelekea? Tena mwingine hata hilo jeneza halimshtui chochote, labda liwe ni jeneza la mtu ambaye anamhusu. Takiwa Muislamu ukiona jeneza, umesikia mtu amefariki, uhakikishe moyo wako unasisimka na unajawa na hofu kwamba leo mwenzangu ametangulia, baada ya muda huu ni mimi. Lakini mtu halimgusi ila anapokufa mama yake, baba yake, mkewe, mwanae na ndugu yake wa karibu, ndio anakumbuka, ala, kumbe kuna kufa. Siku hiyo utamuona anakuja msikitini anaswali siku moja alasiri, kama mmeenda kuzika adhuhuri, basi alasiri na yeye anaenda kuswali, khaufan minal maut, akiogopa umauti. Lakini alasiri akitoka msikitini, magharibi hutamuona tena. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.